Damu imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa wagonjwa wetu, na wakati mwingine tumepoteza wagonjwa wengi kwa sababu ya kukosa damu, hasa watoto wadogo, kina mama baada ya kujifungua na majeruhi.
Mkoa una vituo vya afya vinne vinavyotoa huduma ya upasuaji wa dharura kwa wajawazito ambavyo ni Karumwa, Uyovu, Masumbwe na Nzera, idadi ambayo haikidhi mahitaji. Umbali wa vituo hivi navyo ni changamoto, hasa maeneo ya vijijini ambapo kina mama wanatumia usafiri wa baiskeli, pikipiki au machela kufuata huduma za afya kwa umbali mrefu.
Hospitali ya wilaya ijengwe katikati kuliko kuzungusha wagonjwa wanakwenda huko, wanakaa, wanarudi, kufikia Geita pale mtu anafanyiwa operation, mtoto alishakufa.
Uchache wa wodi unapelekea kina mama kulala zaidi ya mmoja.
Shukrani kwamba kuna wazazi wanalala wawili wawili, haitoshi kabisa kuelekea, haitakiwi kiafya.
Kitu ambacho hakiruhusiwi.
Kuna uwezekano wa kuambukizana magonjwa, ugonjwa wa huyu akaupata huyu.
Magonjwa tena.
Kwa hiyo ndio changamoto ambayo tuko nayo.
Hivi ndivyo vyoo vinavyotumiwa na wajawazito katika kituo cha afya cha Nyang'hwale. Ukiangalia umbali wa wodi na vyoo bado si rafiki, na haya ndiyo maji wanayotumia katika shughuli za hapa hospitalini.
Vyoo vya kina mama yani ni pachafu, ni pachafu, hapatamaniki.
Mbunge wa viti maalum Josephine Chagula ametembelea hospitali teule ya mkoa wa Geita, kituo cha afya cha Nyang'hwale na Karumwa. Anakutana na majengo chakavu yaliyopo wodini ambayo yanahatarisha afya za wakina mama, lakini pia katika wodi hizi hewa ni hafifu.
Madaktari wanafanya makazi masaa 24, hawapumziki, hamna motisha.
Tukiongezewa vifaa zaidi ambavyo ni vya kisasa zaidi, tutaweza kupunguza vifo vya mama na mtoto.
Pamoja na changamoto inayokabili wataalamu wa afya, bado wanajitahidi kutoa huduma nzuri.
Jana wamekimbia mno madokta, huyu mama alikuwa na hali mbaya kweli, ila kwa huduma zao nzuri wakamsaidia, ila wamemkomboa na washukuru sana mara mia.
Mheshimiwa Chagula anatoa msaada wa vitu kadhaa ikiwemo mashuka, lakini yale aliyoyaona anaahidi kuyashughulikia.
Tunavyozunguka hivi tunaona hali halisi ilivyo, na tunavyoona ili tuweze kujua sasa kwenda kulisemea tufanye nini, kwa sababu inawezekana kule tu mtu yani bila kuona hawezi kujua, nasikia anapelekewa labda taarifa ofisini, lakini kama hivi mimi nimeona na Kigwangalla alikuja hapa akaona, basi mimi nitayabeba nitayafikisha sehemu yake.
Sababu kubwa ya vifo ni mama kutokwa na damu nyingi, na hospitali teule ya mkoa wa Geita haina damu kabisa. Jamii imetakiwa kujitokeza na kutoa damu ili kunusuru vifo hivi.